Naam, habari mtazamaji wa FreeCity TV, hujambo na karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sports Mjadala ambacho kinajadili masuala mbalimbali ya kimichezo yakiwemo ya kitaifa pamoja na yale ya kimataifa. Lakini kubwa zaidi leo hii tumekuja na ujio wa kombe la dunia ambao tunajua kabisa macho na matarajio ya wapenzi wengi wa soka hapa duniani wameelekea kule nchini Qatar. Kombe la dunia litakaloanza Novemba 20, mechi ya ufunguzi itakuwa ni wenyeji Qatar wakicheza na Ecuador. Upo nami Mgaya the Giant, lakini siko peke yangu, nipo na mwenzangu
Majaliwa Mali uko beki kraka sana.
Kaka, yes, tunaelekea katika fainali ya kombe la dunia mwaka huu, mwaka 2022. Mechi ya ufunguzi ni wenyeji Qatar dhidi ya Ecuador. Unaizungumziaje?
Hiyo itakuwa ni mechi ya ushindani ambapo Katari ndo ataweza kufungua mashindano hayo, na tukiangalia ubora katika Katari na Ecuador, kidogo Ecuador yuko vizuri, lakini tuangalie yeye ndo aliyeandaa mashindano, lazima atajikakamua ili kufungua vizuri, ili afanye mashabiki wake pale nyumbani ajisikie kwamba kweli tunashiriki.
Ndio. Ndio. Kwa watatumia ile faida kwa nyumbani.
Naam.
Sasa labda tukiangazia hili fainali ya kombe la dunia mwaka huu ya mwaka 2022, labda itakuwa ni fainali ya aina gani? Kutokana na ubora wa timu na ubora wa wachezaji mbalimbali kutoka katika vilabu vikubwa duniani.
Kwangu mimi nitaangalia itakuwa ni fainali yenye ushindani sana, hasa ukiangalia kuna watu wawili, kuna Ronaldo, kuna Messi ambao na yani ni kama hii kombe litakuwa la mara ya mwisho kwao kushiriki. Kwa kila mtu anataka afanye nini? Atoe mafanikio mazuri,
Kwa hiyo ina maana matarajio ya mashabiki wengi ni kwenda kuangalia kwamba Messi na Ronaldo nani atastaafu vizuri katika kombe la dunia.
atamalizeje katika kombe la dunia, maana kila mmoja bado hajachukua na kila mmoja anataka hiyo heshima. Ballon d'Or ameshachukua, UEFA ashachukua, wanachoangalia sasa hivi hasa ni kombe la dunia.
Lakini pia kuna damu changa ambazo bado zipo, kuna wakina Kylian Mbappe tunaona yeye alishabeba kombe la dunia mwaka 2018, lakini pia kuna Neymar Junior yeye bado hajabeba kombe la dunia. Labda kwa upande wako hili unalizungumziaje?
Na pia na wenyewe bado wana mtihani mkubwa, hasa tukiangalia Neymar na ambaye ni star ambaye anaangaliwa sana katika kikosi cha Brazil. Na kikosi, of course, kikosi cha Brazil kiko vizuri na kinaweza kufanya chochote kitu kufikia hata hatua ya fainali, lakini inategemeana na vijana waliopo kama kina Vinicius Junior, kina Rodrigo watakavyojikakamua na kuweza kupigania hilo kombe.
Tunajua zimeingia timu nyingi, lakini katika renki ya ubora wa vilabu wa timu hizi, timu za taifa, kila timu ina ubora wake. Labda katika timu zote ambazo zinashiriki katika fainali ya kombe la dunia mwaka huu mwaka 2022, ni timu gani ambayo unaipa nafasi zaidi ya kufanya makubwa katika michuano hii?
Timu inayonipa nafasi ni Brazil, naweza kuipa nafasi Brazil sababu ina vijana wengi ambao ukiangalia katika klabu zao wanafanya vizuri.
Kwa nini Brazil?
Kuna Gabriel Jesus yuko vizuri, kuna Vinicius Junior yuko vizuri, kina Rafinha Barcelona pale wanafanya vizuri. Ukija huku upande wa backline kuna kina Thiago Silva, kuna kina Marquinhos, kuna Dani Alves wako vizuri.
Ndio. Lakini pia vipo vilabu navyo, ukiacha vilabu vilivyotoka kwa wenzetu, kuna vilabu vilivyotoka barani Afrika. Zipo timu tano zilizotoka barani Afrika. Ni timu gani ambayo labda wewe unaona itaweza kufanya vizuri katika michuano hii?
Hasa mimi naipa Senegal kuweza kufanya vizuri sababu ya vijana alionao, wanacheza ligi nyingi za nje ambapo wana experience nzuri sana katika mashindano makubwa, kwa hiyo haitakuwa ni vigumu kwao ukiangalia, japo kuna kukosekana kwa Sadio Mane, lakini haita asili sana, maana wachezaji sio Sadio Mane tu anayecheza, kuna wengine wanaocheza.
Kwa hiyo ina maana nataka kuaminisha mashabiki kwamba kukosekana kwa Sadio Mane haitakuwa na athari yote katika kikosi cha Senegal.
Athari itakuwepo, lakini kikosi ni kikubwa na kocha anavyoita watu lazima kuna anayemreplace Sadio Mane, japokuwa nafasi yake kweli itaonekana, lakini Senegal naona ni timu ambayo Afrika itakayopiga hatua sana kuelekea kombe la dunia.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, kuendelea kupata matukio haya ya kimichezo mbalimbali yanayokujia ya kitaifa na kimataifa, hususan kuelekea katika kombe la dunia kule nchini Qatar. Kama unavyojua bana, mechi ya ufunguzi itakuwa wenyeji Qatar dhidi ya Ecuador. Mimi ni Mgaya the Giant, nipo na mwenzangu Majaliwa Marco. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Lakini leo hii tupo mtaani kwa ajili ya kupata maneno ya mashabiki. Mashabiki wanasemaje kuelekea katika fainali za kombe la dunia mwaka 2022? Naam, kama ilivyo ada FreeCity TV, kipindi bora cha sports mjadala cha michezo. Ni kawaida yetu kuingia mtaani kupata maneno ya mashabiki, kwamba mashabiki wanazungumziaje. Lakini kama nilivyokujuza hapo awali, kubwa zaidi ni kuelekea kombe la dunia pale nchini Qatar, ambao ni mchezo wa ufunguzi utachezwa wenyeji Qatar dhidi ya Ecuador. Nipo katika kijiwe kimoja bwana hapa mjini Morogoro kinaitwa Juwata. Juwata kwa wale wapenzi ambao wanafuatilia muziki, basi muziki wa zamani ule, kuna bendi moja ilikuwa inaitwa Juwata, Juwata Jazz Band. Lakini si kwa maana hiyo, mimi nikujuza tu kwamba kijiwe kinaitwa Juwata. Ungana nami Mgaya the Giant. Yes. Bana, mambo vipi?
Mambo safi.
Unaitwa nani bro?
Martin Kiharo.
Martin Kiharo.
Naam.
Yes, Martin Kiharo. Wewe ni miongoni mwa watu wa kijiwe hiki hapa.
Ndio, ni miongoni mwa watu wa kijiwe hiki moja kwa moja.
Naam. Sasa kama unavyojua bana, na wewe ni mdau wa soka.
Ndio, ni mpenzi sana wa soka.
Sawa sawa. Kama unavyojua tunaelekea katika fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar. Wewe upande wako unaizungumziaje hii?
Mi naangalia Mechi itakuwa ngumu, lakini kikubwa zaidi mimi naiombea timu yangu Senegal ifanye vizuri. Hilo ndo lengo langu kubwa, ifanye vizuri ili iweze kutuwakilisha sisi kama Afrika, kwa sababu ndo kilabu ambayo sisi matarajio ya
Yaani wewe.
Kwa upande wangu mimi naiombea sana na napenda ifanye vizuri zaidi.
Senegali. Na mbali na Senegali sasa kuna vilabu vingine, unajua watu wanajichagulia vilabu. Kuna vilabu vingine ambavyo vipo. Unamwambia nini mtazamaji labda anakutazama klabu nyingine ambayo unaipa nafasi katika fainali kombe la dunia?
Kiujumla vilabu vipo vingi, lakini mimi kwa mapenzi yangu nitafurahi sana endapo nikiona Senegali atakuwa bingwa, lakini ushabiki mwingine sina kwa sababu timu yangu, nchi yangu haikufanikisha. Dua zangu nyingi nazitupa Senegali, Mungu asaidie ifanye vizuri.
Na tukiachana timu ambayo ni Afrika, huko Ulaya, Amerika, Asia, kuna timu yoyote ambayo umeichukua kati ya labda Brazil, Uingereza, Ufaransa, Croatia?
Kiujumla ushabiki ukizidi unaweza punguza uwezo wa kufikiri, lakini kiujumla Brazil naipatia nafasi pia kwa sababu nikiangalia bado ina wachezaji ambao damu changa.
Sawa, sawa, lakini bado wapo wadau mbalimbali wa soka kama unavyoona, wengine wanasoma magazeti, karata zinachezwa hapa. Karata zinachezwa bwana. Mchezo unaopendwa sana hapa nani katika kijiwe hiki cha Juwata. Tunaye labda kaka yetu hapa. Naam, yupo hapa. Habari kaka.
Asante sana.
Kwa majina yako?
Naitwa Hashim Mohamed.
Wakuone, wageukie wakuone.
Mimi kwa majina naitwa Hashim Mohamed.
Hashim Mohamed wa kijiwe hiki cha Juwata.
Yeah. Cha Juwata.
Sawa, wewe ni mdau wa soka.
Mimi ni mdau mkubwa sana wa soka.
Yes, kama unavyojua tunaelekea katika fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar. Kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwa kweli kombe la dunia mwaka huu litakuwa na msisimko mkubwa kwa sababu inaonekana wachezaji wengi wa kimataifa wameitwa katika timu zao, na sisi Afrika kidogo angalau tuna wachezaji wanacheza huko duniani nchi za watu, kwa hiyo tunategemea kutakuwa na ushindani mkubwa sana.
Ndio. Ndio. Tunapomzungumzia bingwa mtetezi wa kombe hili tunamzungumzia Ufaransa. Unadhani anaweza kulitoa tena kombe hili kama vipi?
Hapana, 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 hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu safari hii inaonyesha Brazil wako vizuri sana.
Kwa hiyo timu yako unashabikia ni Brazil.
Ni Brazil.
Lakini unasema kwamba Brazil ni timu ya wananchi wote, yani ni timu ya dunia nzima. Lakini baada ya Brazil kuna timu nyingine za Brazil, kwa mfano wakitolewa kuna timu nyingine sasa baada ya Brazil. Timu gani ambayo unaipa nafasi?
Naipenda sana Uingereza kwa sababu napenda sana ligi ya Uingereza, naipenda sana nchi ya Uingereza.
Kwa sababu unapenda ligi ya Uingereza, unapenda na timu ya Uingereza.
Napenda na timu ya Uingereza.
Sawa, sawa. Lakini wapo wadau wengine wa soka. Kama unavyojua kaka Chale, tunaelekea kule nchini Qatar kwenye fainali za kombe la dunia mwaka huu 2022 na mchezo wa kwanza ni wenyeji Qatar dhidi ya Ecuador. Unaizungumziaje?
Kwa upande wangu kwa mechi ya kwanza nampa kipaumbele mwenyeji.
Mwenyeji. Kwa nini mwenyeji?
Mgeni aje mwenyeji apone.
Sawa, mgeni aje mwenyeji apone, lakini tukiangalia katika ubora wanaonekana Ecuador wapo vizuri kushinda wenyeji Qatar. Kwa nini unawapa nafasi?
Nchi za Kiarabu zamani watu walikuwa wanazidharau sana, lakini sasa hivi wamewekeza kwenye soka. Wamejiandaa kwa muda mwingi sana.
Sasa ni timu gani ambayo unaipa nafasi kufanya makubwa katika michuano hii ya kombe la dunia mwaka huu?
Mimi bwana napenda sana timu zangu za Afrika. Tunawakilishwa pale na nchi tano. Ninachoombea cha msingi tupite kule walau robo finali kwa mwaka huu kama itawezekana. Lakini inawezekana hilo kabisa kwenye soka.
Vipi sasa bingwa mtetezi Ufaransa unamzungumziaje? Bingwa mtetezi.
Ufaransa ukiangalia kwa msimu huu kiwango chake hakiko vizuri.
Yuko vizuri.
Yaani asipoangalia hata robo hawezi kufika.
Hata robo hizo kufika.
Kabisa. Kabisa.
Bwana. Lakini tunaye kaka hapa. Kaka naona ana shauku kweli kweli. Sogea, sogea, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa brother.
Ndio.
Kaa hapa bwana, ili wakuone. Mambo vipi?
Safi.
Nani jina?
Mazaba Lucas.
Kwa Saba Lucas. Naam, sasa kama unavyojua tunaelekea katika fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar. Wewe unazungumziaje?
Kwa mtazamo wangu mimi naona kwa kweli mashindano ya mwaka huu yako vizuri. Ndio.
Yapo vizuri.
Ndio, timu zimejipanga kufanya vizuri. Ndio.
Sasa ni timu gani ambayo unaipa nafasi ya kufanya makubwa katika michuano hii?
Mimi timu ambayo naipa nafasi ya Argentina.
Argentina.
Ndio.
Kwa nini Argentina?
Argentina iko vizuri mpaka sasa, toka ilikoanzia mpaka sasa ilipofika, unaiona kabisa ni timu ambayo inaweza ikachukua hilo taji.
Labda pale Argentina ni mchezaji gani ambaye anakupa kiburi na unaamini kwa Argentina anaweza kubeba ndoo?
Sio mimi tu, hata wewe pia nina imani unajua. Kuna baraa pale. Leo ni Messi.
Bwana, unaweza kusikia bwana mtazamaji wa FreeCiti TV, shabiki huyu anajinadi kweli kweli, anasema kwamba Lionel Messi, kwamba hata mimi mwenyewe nampenda. Kanichagulia. Ndio. Umenichagulia kwamba Lionel Messi nampenda.
Ndio, ndio. Ndio.
Sawa, ni timu gani nyingine ukiacha na Argentina?
Nikiacha Argentina labda nipe Brazil.
Brazil.
Ndio.
Brazil nani labda kwa Brazil sasa naye anayekupa kiburi?
Wapo wengi ukimwachilia Neymar, ila kuna wengine pia.
Kwa barani Afrika kuna timu tano zilizotoka huko barani Afrika ambazo zinawakilisha kule kwenye kombe la dunia. Timu gani ambayo unaweza kuipa nafasi hizi zilizotoka barani Afrika?
Kwa timu za Afrika kiukweli labda Ghana.
Ghana.
Ila hizi zingine sidhani hata kwenye makundi sidhani kama zitatoka.
Kwa hiyo unaamini Ghana wataweza kufanya makubwa?
Ndio.
Sawa sawa. Sawa sawa bana, huyu ni kaka yetu hapa. Wadau wapo, njoni wadau bwana. Tuzungumzie. Wewe mzee wa Simba njoo. Njoo tuzungumzie kombe la dunia bwana kule nchini Qatar. Njoni bwana.
Naona Wasafi Beti pale, sogea.
Njoo bwana. Njoo kaka tuzungumzie kombe la dunia.
Huyu ndo kwanza ndo mwongeaji mkuu huyu.
Hii ni michezo bwana. Hii ni michezo. Itabidi uangalie kule kwenye kamera kuone. Inaonekana huko.
Kofia nivue nini bwana wewe? Hamna kuvua kofia.
Nashinda, nimeshinda.
Bwana, mambo vipi bro?
Mambo fresh.
Wewe ni mdau wa kijiwe hiki cha Juwata.
Ndio.
Juwata. Sawa sawa.
Na mshabiki mmoja wa Simba kindakindaki.
Bwana kumbe wewe unaipenda Simba bwana.
Alafu leo jioni saa 1 wana shughuli yao.
Naona umepiga ukitanja.
Yaani hata ukichanja inatoka nyekundu.
Lakini hii au kwa sababu hii Wasafi Beti.
Hii sio njano.
Hii sio njano. Ah, sawa sawa. Bwana, kama unavyojua sasa tunaelekea katika fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar.
Ndio.
Unaizungumziaje kwanza?
Kwanza ile ni michuano ambayo kwa sisi wana michezo tunaisubiria kwa hamu, kwa sababu licha ya kuifuatilia ile, kwanza tuna timu zetu ambazo ni za nje ambazo huwa tunazifuatilia katika ushabiki.
Ndio.
Kwa sababu napokuwa michuano kama ile inapokuwa inatokea, hata vile vilabu vya nje huwa vinatia macho kule kuona kwamba ni nani anafanya nini na akija hapa kwetu atafanya kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni changamoto sio kwetu sisi tu wa Tanzania ambao katika kuiangalia ile ni changamoto kwa dunia nzima, kwa sababu sekta ya michezo imekamata ulimwengu.
Ndio.
Na kama imekamata ulimwengu, kwa hiyo ni hamu ya kila mtu ambaye ni mwanamichezo kusubiria kile kitakachotokea kule.
Sawa, ni timu gani sasa ambayo wewe unaipa nafasi ya kufanya makubwa zaidi? Unajua zipo timu nyingi, lakini kuna timu ambayo wewe kwako binafsi unaipa nafasi ya kufanya makubwa kuelekea katika michuano hii.
Mimi kwanza kwa upande wa mimi mwenyewe Mwafrika, kwanza naichukulia sana Senegal kutunyanyua bara la Afrika.
Ndio.
Na
Sasa unaichukulia unaipa nafasi Senegal ambao tunajua Senegal wana nyota wao ambao wanategemewa sana katika kikosi kile, Sadio Mane, na inasemekana kabisa taarifa zilizotoka pale shirikisho la soka pale nchini Senegal wamesema kwamba Sadio Mane atakosekana katika michuano hii ya mwaka huu. Kwa upande wako ipoje?
Mimi kwanza limenisikitisha na nilikuwa naliongelea leo asubuhi kwamba ni pigo, kwa sababu ile sio pigo kwa sisi tu, ni pigo kwa Afrika nzima. Kwa sababu Sadio Mane ni kwamba ni mtu ambaye amekuja amelikamata bara la Afrika kuonyesha ulimwengu kwamba hata sisi wa Afrika tunaweza kushangaza ulimwengu. Sasa kwa kitendo cha Sadio Mane kutokuwepo katika michuano ya kombe la dunia, mimi binafsi kwanza limenisikitisha na nimesikitika kama mwanamichezo, kwa sababu ni mtu ambaye nimemfuatilia sana kwa kina Sadio Mane na kuona ni mfano kwa wanamichezo wa Afrika.
Sawa.
Unaona kwamba waige kutoka kwake.
Sawa. Sasa ukiachana na hizi timu zilizotoka barani Afrika, ni timu gani nyingine ambayo ipo huko ambayo unaipa nafasi kubwa?
Kwa mimi, kwa sababu timu za Afrika zilizoingia ni tano pale.
Ndio.
Katika ukanda wa Afrika Magharibi kuna timu ambazo ni tatu, Kameruni, Ghana na Senegal. Mimi naona Ghana wanaweza
Tukiacha hivi vilabu vilivyotoka barani Afrika, vilabu vingine sasa, hizi timu nyingine za taifa ambazo zipo kule zinashiriki za Ulaya.
Ulaya bana kule mimi nahisi watakaoleta upinzani mkubwa, kuna timu ambayo haiangaliwi kwa kina, kuna timu ya Croatia.
Croatia.
Croatia wale wanacheza mpira kama unafuatilia katika michuano mbalimbali, lakini nafikiri Argentina, Uholanzi na Ujerumani wanaweza kuleta upinzani.
Ndio. Ndio. Waweza kuleta upinzani. Bingwa mtetezi unamzungumziaje Mfaransa ambaye ndio bingwa mtetezi alibeba mwaka 2018, unamzungumziaje?
Mfaransa. Mfaransa katika siku za karibuni hayavumi sana. Hayavumi sana kwa sababu unajua kuna baadhi ya nchi nilivyofuatilia mimi kwamba waliluzi katika michuano mingine iliyoisha. Kwa hiyo wakawekeza vizazi vipya ambavyo vitakuja kucheza kombe hili.
Sawa sawa. Bwana, tukushukuru sana. Lakini bado wapo wadau. Mdau, sogea hapa bwana.
Ili wakuone. Hii ni FreeCity TV bana, ipo kwa ajili yetu.
Ipo kwa ajili ya
Vipindi mbalimbali vya michezo vinarushwa hapa. Mambo yote ya kimichezo unaweza kuyapata hapa. Karibu sana. Mambo vipi lakini?
poa.
Kwa jina?
Kwa jina anaitwa Charles Mtewa.
Charles?
Mtewa.
Wanakuona bwana.
Wananiita Charles Mtewa.
Charles Mtewa. Yes, wewe ni shabiki wa soka. Sawa sawa. Sasa kama unavyojua tunaelekea katika fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar. Kwa upande wako ipoje?
Mashindano unajua unapozungumzia kombe la dunia ni sherehe ya kidunia. Yaani watu wanaacha shughuli kwa ajili ya kutazama kombe la dunia.
Ndio.
Kwa hata si mashabiki tunasubiria kwa hamu.
Sana bana kuona.
Tunasubiria kwa hamu ili kombe la dunia.
Ni timu gani sasa ambayo wewe unaipa nafasi inaweza kufanya makubwa katika michuano hii?
Mimi kwangu mimi naona Brazili, Argentina. Kwa Uholanzi kwa sababu unajua kocha kama Van Gaal kwa msimu huu wa Uholanzi hawana majina makubwa sana kwa sasa hivi. Yaani wachezaji wao wengi sana ni majina yale, sio kama kipindi hicho. Wachezaji wakubwa wanazungumzia wakina Van Persie, wakina Arjen Robben.
Wakina Argentina. Lakini sasa mbali na timu za Ulaya, ni timu gani labda huko kwa Afrika unaipa nafasi kubwa?
Afrika kiukweli, Afrika tunazungumzia Senegal, japo ndio hivyo mchezaji wetu ndo kama wanavyosema kwamba hatocheza.
Hatocheza Sadio Mane.
Hatocheza lakini tunaipa yenyewe. Alafu Kameruni kidogo mimi kwangu kidogo naona kwa sababu Kameruni nao ndo kama nilivyozungumzia Uholanzi. Kameruni nao hivyo hivyo kwa sasa hivi kidogo wamekuwa kama unajua watu hawapi sana.
Lakini tunapozungumzia Kameruni, rais wao wa shirikisho la soka Samuel Eto'o ni mtu ambaye ana mikakati na msimamo kweli, na hata tuliona wachezaji wake kipindi wanaondoka sasa wanaenda nchini Qatar, walipita kwake, kila mmoja lazima apite pale kwa rais.
Samuel Eto'o.
Labda ile italeta motisha gani katika timu hii?
Ndio. Unajua kitu kama kile, unajua yani hata sasa hivi unaozungumzia rais kama labda Karia anakuita mchezaji ofisini, anazungumza na wewe kwenye tournament kubwa kama hii, na maana yake anakupa motisha. Yaani hata kama mchezaji mdogo, yani kiukweli inakupa nguvu
Kwa labda ile inaweza kusaidia timu ikafanya makubwa.
sana, yani kitu kikubwa sana alichofanya. Alafu unajua Samuel Eto'o ni rais ambaye yani yuko jirani na wachezaji wake. Yani unapozungumzia tournament yoyote Afrika, duniani unamkuta.
Samuel Eto'o.
Anatembea na timu yake ya taifa.
Sawa.
Kwa hiyo ni rais ambaye
Kwa wewe kwa kifupi sasa unaamini nani labda anaenda kubeba ubingwa huu wa mwaka huu?
mimi ubingwa kwa mwaka huu, unajua sema kombe la dunia ujue sometimes linatupaga surprise. Yani sometimes linatupa surprise.
Sawa, sawa.
Lakini kwa mimi sasa hivi naona Argentina.
Wewe Argentina.
Argentina naipa.
Argentina nani nakupa kiburi? Kijiwe hiki cha Juwata naona wengi wao ni Argentina. Brazil ipo kama kawaida, lakini naona Argentina imetawala. Kwa nini?
Mimi inanipa kiburi kwa sababu kutokana na wachezaji wao. Unajua sasa hivi Argentina hiki kizazi walichonacho na kutokana na walivyocheza sasa hivi Copa America wameichukua wao, si ndio? Kwa hiyo yani mimi ninachoona ni motisha kwanza ya kwanza ni kwanza kuna mtu anaitwa Messi ba.
Au hapa Juwata mkikaa kwa pamoja mnajadili kwamba jamani wote tusupport timu hii. Kwa pamoja mnaweza mkakaa wote mkasema tusupport timu hii.
Hapana, lakini si tunaona yani timu ikifanya vizuri tunaona. Timu
Sawa sawa.
Ukiachana na Messi kuna Angel Di Maria, lakini hajaonekana kuwa na kiwango bora sana sasa hivi cha kutisha. Kuna kina Paul Dybala ndio hivyo sasa hivi, lakini wanazungumzia Argentina unaipa nani hiyo, lakini kuna vikosi vingine huko viko vimesheheni.
Yes.
Au Lionel Messi ndio anakupa kiburi?
Sio Lionel Messi tu. Yaani unajua Argentina sasa hivi kiujumla kwenye ukizungumzia timu yoyote kubwa duniani sasa hivi, mchezaji wa Argentina umkosi.
Sawa.
Umkosi.
Sawa.
La kichokozi fulani hivi. Katari wamezuia utumiaji wa pombe wakati wa kushangilia, na unajua wachezaji na washabiki wanakuwa na morali fulani wanaoipata wakiwa wanatumia japo kitu cha kuchangamsha mwili, yani kumwagilia moyo. Kwa yani unalizungumziaje kufungiwa kutaathiri kidogo kwa mashabiki kuwa na motisha wa kushangilia au itakuwa kawaida
Mimi I say sema ndio hivyo ishatokea, lakini kitu kama kile unayo ndio maana watu tunaona hata Waingereza amekipinga sana kile kitu.
sana?
Yaani kinatoa vibe.
Waingereza Wajerumani,
Unajua bwana kumwagilia moyo kuna ndio maana kuna watu sasa hivi wameamua kukaa zao. Unazungumzia nchi kama nani ya Dubai.
Dubai, wanakaa Dubai wengine.
Mtu ana fly over pale anaingia zake Katari, anajua akitoka kicheki game pale style yake anaenda kumalizia Dubai. Kwa hiyo bwana unapozungumzia swala la kumwagilia moyo acha kabisa. Ile vibe mpira na swala kama lile alipingiki baba.
Alipingiki. Alipingiki. Na imani hata hapa juu hata watu kuna mara moja moja wanamwagilia moyo. Namna hiyo bwana ndio inavyotakiwa. Naam, basi muda wote ulikuwa nami Mgaya The Giant pamoja naye Majali ya Marco. Nikuombe tu mtazamaji usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya kupata matukio yote muhimu yanayokujia kupitia FreeCity TV.
Yes, kijiwe bado ni Juwata. Tunaendelea kupata maoni ya mashabiki mbalimbali kuelekea katika michuano ya kombe la dunia kule nchini Qatar, ambao mchezo wa ufunguzi utachezwa wenyeji Qatar dhidi ya Ecuador. Tunao mashabiki hapa wengine ni hapa bado ni Juwata, lakini vipo vijiwe mbalimbali. Mambo vipi bro?
Safi sana brother.
Kwa majina?
Mimi naitwa Emmanuel Silili.
Emmanuel Sigili.
Yes.
Yes, kama unavyojua tunaelekea katika fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar. Kwa upande wako unazungumziaje?
Mimi nafikiri ni issue imekaa poa, na mimi kama shabiki wa timu yangu ya Brazil nina uhakika itachukua kombe hili.
Kwa hiyo kumbe ni shabiki wa Brazil, ushajichagulia.
Ya, mimi nishajichagulia, mimi timu yangu ni Brazil, nina uhakika kabisa wale jamaa watachukua kombe.
Lakini kwema, wewe ndio MP, wenyewe wanakuita MP wa kijiwe hiki cha Juwata hapa.
Safi, kwema. Ndo katibu wao hapa.
Katibu wao. Sawa. Sasa kama unavyojua tunaelekea katika fainali za kombe la dunia bwana kule nchini Qatar. Unazungumziaje?
Kombe la dunia ni poa na ndo msimu wetu wa kwenda kushuhudia burudani za kimataifa, kwa maana tunaenda kuangalia watu wakiwa wamerudi kwao wanaenda kufanya nini sasa. Kwao ni msimu mubashara kabisa.
Ni timu gani ambayo unaipa nafasi ya kufanya makubwa kuelekea katika michuano hii?
Pale bwana, mimi kwangu kuna timu tatu ambazo naziona. Ya kuna Brazil wanaweza kufanya vizuri, lakini pia Ufaransa, lakini kwenye kundi hilo Ujerumani siwezi kuwaacha. Lakini kuna watu ambao huwa matokeo yao muda wao wote Wareno. Yani kikosi chao hakivumi sana ila huwaga wana kazi ngumu.
Hawavumi lakini wamo.
Hawavumi lakini wamo wana kazi ngumu.
Sasa mbali na timu hizo, hizi timu zilizotoka barani Afrika ni timu gani ambayo unaipa nafasi zaidi?
Mimi kwangu bado Senegal nawapa chapuo. Yeah.
Senegal hawana Sadio Mane.
Sadio Mane atakuja, lakini pia Senegal kwa sababu Sadio Mane hayupo wana wajibu mkubwa, wanajua hatuna mtu, lakini na sisi lazima tuliosalia tuonyeshe kitu.
Kwa ni majukumu sasa wengine kwenda kulipambania taifa zaidi.
Yani hiyo ndio itakuwa kubwa kwao, kwa sababu watakuwa wanajua wana deni la kupambana kwamba sio Senegal mpaka Sadio Mane awepo, ila asipokuwepo kuna watu ambao tunaweza kuonyesha kitu. Kwa hiyo wana uwezo wa kufanya vizuri.
Sasa katika hizi timu tatu ambazo umezitaja, Brazil, Ufaransa na Ujerumani, umetaja kuna moja ambapo moja hapo unajua kabisa kwamba hii ndio unaipa matumaini zaidi kwamba hii inaweza kutoa kombe la dunia.
Katika mpira kwa nafasi kubwa mimi nina uwezo wa kuwapa Ujerumani, kwa sababu mara nyingi wanaposhiriki michuano hii huwa sio watu wa kudondokea chini, wanafika mbali, huwa wanafika mbali.
Sio watu wa kubezwa.
Kwa hiyo lazima nafasi mimi niipeleke kwao.
Sawa sawa bana, hapa ni katika kijiwe cha Juwata. Juwata ni kubwa, wenyewe wanasema Juwata ni kubwa, lakini imegawanyika katika makundi makundi. Wapo wadau hapa wanaendesha bajaji, wengine wanafanya biashara mbalimbali hapa. Umeweza kusikia maoni na mitazamo yao kuelekea katika fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar. Ulikuwa nami Mgaya the Giant na mwenzangu Majali wa Marco, kama kawaida yetu, behind the camera Mwita Ali.